Naam, bila shaka hujambo mtazamaji wa TBC na kukaribisha katika kipindi cha Mizani, na kwa mfululizo takribani vipindi vinne hivi vimekuwa vikijikita katika demokrasia ya kiliberali na namna ambavyo mataifa ya Afrika yanavyopokea athari zake, lakini pia ilikuwa ni darasa tosha ambapo Dr. Ayubu Rioba alikuwa akikupitisha hapa na alikuwa amealika majopo la wataalamu tofauti katika muktadha tofauti, na kwa wale ambao walifuatilia, hakika lilikuwa darasa tosha na ilikuwa ni zaidi ya mhadhara wa chuo kikuu, kwa sababu walikuwa na jopo la wataalamu wengine wakiwa toka vyuo vikuu, lakini pia wakiwa na utaalamu tofauti kuyamulika yale ambayo demokrasia ya kiliberali inayatazama, lakini pia kuibua mtizamo wa Kiafrika na kujua nafasi ya nchi zinazoendelea katika kupiga mbio ya maendeleo. Na mwisho walimalizia wakitazama sekta ya elimu, kwa namna gani sekta ya elimu inaandaa wataalamu ambao watajikita kizalendo zaidi na kufanya maendeleo makubwa katika mataifa haya yanayoendelea yakiwemo Tanzania ambayo yameamua kujinasibisha katika maendeleo makubwa huku yakikimbia mchaka mchaka. Hii leo basi tutazungumza swala muhimu la mazingira. Na Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo yameamua kwa msisitizo mkubwa kulimulika swala la mazingira, na wote tutakuwa mashahidi namna ambavyo mazingira ni muhimu. Na katika kulitazama hili, Tanzania imekuwa na baraza maalum ambalo linaangalia usimamizi wa mazingira na namna ambavyo yapi yanapaswa kuzingatiwa hasa kwenye swala la mazingira. Lakini bado wajibu ukibakia wa Watanzania wote kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa ni yanatunzwa na yanakuwa muhimu kwa sababu ya kizazi cha sasa na kizazi kilichopita. Kwa hiyo leo tutatizama dhana ya mazingira na tutatizama katika vifungu vitatu. Kwanza tutatazama kibali cha mazingira ambacho hutolewa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa wawekezaji wenye viwanda. Pale ambapo unafika unataka uwekeze ama ufanye shughuli yoyote, basi ni lazima upate kibali hicho. Tutatazama kibali hicho na namna ambavyo NEMC wamekuwa kila siku wakihuisha na kubadilika kulingana na matakwa ya wakati, na hasa kutokuwa kikwazo katika kuyafikia maendeleo yanayotakiwa hasa kwenye uwekezaji. Lakini pia tutatazama swala muhimu kabisa, tutamulika pia swala la vifungashio. Unakumbuka NEMC walitekeleza operation maalum iliyofanikiwa sana ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki. Operation iliyofanikiwa sana na kuifanya Tanzania kutajwa miongoni mwa mataifa ambayo yamefanikiwa kwa haraka. Lakini sasa wamepiga hatua, wanatazama vifungashio. Lakini tutatazama swala la biashara ya vyuma chakavu, namna ambavyo NEMC wanaisimamia na ambapo wewe Mtanzania pia una wajibu wa kuisimamia, lakini pia ukilinda miundombinu ili kuondoa uhalifu ambao unaenda sambamba na biashara hiyo katika kuyasimamia. Basi katika kuyazungumza hayo, mimi ni mwenyeji wako Amini Anthony Mgeni kwa niaba ya mtangazaji wa kipindi hiki na mwandaji Dr. Ayubu Rioba. Basi tutakuwa tukikupitisha leo na kukaribisha, karibu sana. Na tumemwalika hapa mkurugenzi mkuu wa NEMC Mhandisi Dr. Samuel Gwamaka. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, umekuja wakati mwafaka, wakati ambapo wiki hii pia masuala ya mazingira yanazungumzwa na mikutano inafanyika kujaribu kukumbusha dunia namna ambavyo ni muhimu kuyatunza mazingira. Lakini Tanzania imekuwa katika mkakati mkubwa tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, ilizungumza swala la viwanda na wawekezaji walialikwa kwa nguvu kubwa, na serikali ilikuwa imesimamisha kabisa kwamba sasa tutasimamia diplomasia ya kiuchumi, kwamba sasa mabalozi wetu walioko katika nchi za nje wanaowakilisha Tanzania, kazi yao itakuwa moja tu, kuinadi Tanzania na kukaribisha kuwekeza.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Lakini safari hii uwekezaji huu unafanyika wakati ambapo Tanzania yenyewe imeshaweka vipaumbele vyake kwamba tunataka nini. Sasa miongoni mwa mambo haya niye mnahusika kutathmini na kutoa kile kibali kwamba hapa sasa mazingira yatakiwa zingatiwe hivi na katika uwekezaji huu utatakiwa usimame hivi. Hebu mhandisi daktari, tupitishe kujaribu kuangalia kibali hiki kina umuhimu gani na kwa namna gani nyinyi sasa mnasimamia ili kuhakikisha kwamba isije ikawa kikwazo cha kuipeleka Tanzania katika uchumi wa viwanda.
Nashukuru sana.
Asante.
Kwanza neno lenyewe tu tathmini ina maana ni mchakato. Okay, ni mchakato ambao unachukua muda, okay, kuhakikisha kwamba mazingira yametathminiwa Sasa pale ambapo tunakuwa tumekwishaona kwamba huu mradi una faida na athari kwenye mazingira ni chache, ndipo napopewa cheti. Kwa hiyo kupewa cheti maana yake ni kwamba tayari umefikia hatua ya kuchakata huu mradi, umeonekana unafaa. Sasa kwenye huu mchakato ni mchakato ambao unaanza kwa hatua. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mradi wowote ule, tuseme kwa mfano kiwanda, au unaleta labda mradi kwenye eneo ambalo labda liko karibu na msitu au chanzo cha maji au ni eneo ambalo liko karibu na makazi. Sasa cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika ni kujua huu mradi tunauleta hapa una faida au una hasara. Sasa mradi wowote ule, hata kama unajenga nyumba, lazima itafika mahali utachimba udongo, kwa hiyo kutakuwa na athari fulani ndogo ndogo. Lakini jinsi mradi unavyozidi kuwa mkubwa, ina maana vile vile athari yake nayo inazidi kuwa kubwa. Sasa ni lazima tufanye tathmini. Kwa hiyo tathmini ni ule utaratibu mzima wa kuangalia kwamba je, huu mradi ukifika hapa kitu gani kinaathirika? Sasa cha kwanza kuna hatua kadhaa, kwa mfano kwenye hii sheria yetu ya mazingira mwaka 2004 ambayo inaelekeza namna ambavyo natakiwa kufanya tathmini ya mazingira. Ni kanuni ya tathmini ya mazingira pamoja na ukaguzi ya mwaka 2005 ambayo ilifanyiwa tena maboresho mwaka 2018. Sasa ili imetoa hatua mbalimbali za kufuatwa ambazo ni lazima zifuatwe ndipo tuthibitishe kwamba mazingira yetu yatakuwa salama, au kuthibitisha kwamba faida tutakazopata na uharibifu utakaopata, basi hizi faida zitafidia ule uharibifu ambao utatokea kwenye mazingira, kiasi cha kwamba huu mradi tunapoukubali tuna uhakika kwamba faida itakayopatikana, sehemu ya gharama ya hii faida italipia uharibifu wote ambao umetokea kwenye mazingira. Sasa katika kufanya hii tathmini hafanyi mtu mmoja. Okay, ni mchakato ambao ni mrefu, kwa maana ya kwamba kwa mfano NEMC hafanyi tathmini. Sisi kama NEMC hatuandiki, lakini tuna grupu la pili ambalo linatakiwa kufanya, tunaita wataalamu elekezi. Hawa ni wataalamu ambao wamebobea, wamesomea. Unaweza kawa ni watu wa sociologist, wengine wamesoma sayansi, wengine uhandisi. Sasa kwenye huu mchakato kawaida inachotokea ni kwamba yule mteja yule mwenye mradi, yeye anaposema nataka kuwekeza kwa mfano kwenye kiwanda, basi mtu wa karibu wa kumshauri juu ya taratibu za kutathmini athari ya mradi wake kwenye mazingira ndo huyu mtaalamu elekezi ambaye na yeye anaongozwa na kanuni za wataalamu elekezi ambazo vile vile zinatoa masharti na zinatoa vile vile maelekezo ya wao wanatakiwa kufanya nini. Sasa huyu ni mtu ambaye anaingia mkataba wa moja kwa moja na mwekezaji. Moja ya jambo la msingi sana la huyu mtaalamu elekezi ni kumuelimisha mwekezaji, amwelekeze, kwa sababu sio kila mtu anaweza kasoma ile sheria ya tathmini ya athari kwa mazingira na ya mwaka 2005. Kwa hiyo ina maana yeye kwa sababu amebobea na tumempitisha na tumemsajili NEMC na tumempa taratibu za kufuata, atamuelekeza yule mwekezaji, bwana, tunatakiwa tufanye hivi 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 mpaka mwishowe mchakato unapokuwa umemalizika, sisi tunakuwa tumeukagua, ndipo tunampa kile cheti cha mazingira kupitia kwenye ofisi ya waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba NEMC ndio tunafanya. Hapana, sisi tunaratibu. Sasa kwenye huo mchakato ni kwamba tuchukulie kwa mfano ni kiwanda, hawezi akafanya mtu mmoja, kwa sababu pale kuna mambo ya ardhi. Inawezekana itabidi tuchukue mtu ambaye ni mtaalamu wa ardhi. Pale kuna watu ambao wana jambo na teknolojia ya huo mtambo, inabidi na wao wahusishwe. Labda inawezekana unajenga karibu na msitu, ina maana watu ambao wana utaalamu wa kujua tukiweka kiwanda hapa kwenye msitu, labda kuna mimea ambayo ni adimu, inabidi lazima tuibaini, au kuna viumbe ambao ni adimu kama ulivyoona kule Kihansi. Wakati wanatengeneza ule mradi wa umeme hawakujua kama kuna vyura pale ambao dunia nzima hawapo. Lakini baada ya kukata yale maji ndio akagundua, he, kumbe huu mto unapotoa mvuke pale kuna viumbe walikwisha zoea yale mazingira, hatimaye wakajua wakawa hawatagi mayai, badala yake wanafanya wanazaa, kwa sababu ya yale mazingira yakabadili mfumo mzima wa maisha. Sasa hawakuweza kugundua wale vyura mpaka ule mradi ulivyoanza kufanya nini? Kufanya kazi. Sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni mchakato ambao wataalamu wengi, sio mmoja, anakuwepo kiongozi mmoja ambaye anaweza kaongoza group, lakini ndio wataalamu kadhaa ambao watafanya tathmini labda ya maji, labda kiwanda kinataka maji mengi. Je, kuna maji ya kutosha hapa? Usije ukachimba kisima hapa, labda sehemu yenyewe ni kavu ya ukame, ukachimba kisima alafu kanyonya maji, alafu wenye visima karibu wote wale vikakauka. Sasa unakuwa mradi umeleta pale, lakini kimsingi umeathiri wale wengine.
Umeacha athari
Kwa nia ya kufanya tathmini ya athari kwa mazingira ni kujua huu mradi unapoleta hapa, je, unaathiri kitu gani? Na je, wale wako pale wanaathirika vipi? Hiyo ndio dhana kubwa ya tathmini ya athari kwa mazingira. Sasa nizungumzie, kuna mambo makubwa manne ambayo ni lazima sisi huwa tunayaangalia kama ni mambo makubwa na ndio yanayochelewesha hii tathmini. Kubwa kabisa ni kwamba watu wengi unakuta, kwa mfano hasa mijini tunapoanza viwanda, unakuta ameleta mimi najenga Sinza. Sasa kweli labda na hati ya Sinza, si tutaangalia kwamba hii hati ambayo ameleta najenga kiwanda Sinza, matumizi bora ya ardhi au mpango wa miji wa ardhi unasema ni eneo la kiwanda. Sasa kama umeleta hati ya ardhi unajenga kiwanda kwenye eneo la makazi, basi ina maana kwamba sisi sheria inasema hapana. Kwenye ile sheria mwaka 2005 ya tathmini ya athari ya mazingira, uende ukabadilishe matumizi ya ardhi. Sasa akitoka hapo inabidi mchukue muda tena aanze kufanya nini? Tathmini ya athari nani, kubadilisha matumizi ya ardhi.
mchakato matumizi ya ardhi.
Kwa hiyo unakuta kuna sheria nyingi ambazo NEMC anazikagua kuhakikisha kwamba ile tathmini ya athari ya mazingira haijavunja sheria hata hii moja. Lakini vile vile mradi umekaguliwa kwamba teknolojia yake ni ya kisasa. Kama kutakuwa na taka labda ambazo zitazalishwa zitatunzwa vipi, kama ni maji taka yatakayozalishwa hayo maji taka yatatibiwa vipi kabla hayajarudishwa kwenye mazingira. Yote hayo lazima yawepo kwenye hiyo tathmini ya athari kwa mazingira. Wakishatengeneza sasa vile vitabu, wakati mwingine vinakuwa ni vingi mpaka vinakuwa na zile tunaita annexes. Ndipo sasa sisi tunakagua. Tukikagua huyu bwana kweli amefanya tathmini zote, na tumekwenda mpaka kukagua, tukaona kabisa kwamba kweli alichokiandika humu kwa upande wa mazingira kinaakisi uhalisia wa eneo pale ambapo mradi utajengwa, ndipo tunaipitisha, tunapeleka kwenye ofisi ya makamu wa rais ambapo waziri mwenye dhamana anatoa kile cheti. Kwa kile cheti ni mwisho tu, lakini mchakato wenyewe unakuwa ni mrefu kutegemea na mradi ukubwa wake, ndio muda unavyochukulika vile vile. Huwezi kutegemea kwa mfano tathmini ya athari ya mazingira ya SGR kwa mfano ikachukua muda wa mwezi mmoja, haiwezekani. Kwa sababu nini? Kwanza watu ni wengi, lazima uhakikishe labda itakapopita SGR watu watahamishwa vipi, kwa sababu kama ni eneo ambalo leo kiwanda kinachukua ardhi ya watu, hao watu lazima wafidiwe. Huwezi kwenda tu kajenga kiwanda pale watu hawajafidiwa, haiwezekani. Sasa mchakato wa kufidia watu nao ni mrefu. Kwa hiyo unakuta kwamba tathmini hii pamoja na kwamba tunazungumza kwamba inachukua muda mrefu, lakini humo ndani kuna vipengele vingi ambavyo unakuta mwekezaji ni lazima avifikie, ndipo sasa tuweze kupitisha.
Dokta, umezungumza mchakato huu ni kwa namna jinsi unavyokuwa, lakini dhima hapa ni kulinda mazingira na kuhakikisha kwamba yanakuwa salama na kulinda kizazi cha sasa na kijacho.
Sawa kabisa.
Dhana hapa ni mchakato unachukua muda.
Ndio.
Mikakati gani mnapanga kwa kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba sasa mwekezaji akija itachukua muda mfupi na haitakuwa kikwazo kwake ili kurudisha nyuma uwekezaji? Kwa namna gani haya mambo yatakuwa kwa urahisi zaidi?
Sawa kabisa. La kwanza ambalo tumefanya, kwanza sisi wenyewe ambao ni wa taasisi tumekuwa tukikutana. Lakini kwa mfano juzi juzi hapa tulikuwa na mpango wa kukutana, tutakutana na wataalamu elekezi kwamba watusaidie kuelimisha wawekezaji, kwa sababu wawekezaji wengi wanapokuja wanakuwa hawazijui hizi sheria, na unakuta ule mchakato mzima kimsingi unakuwa bado uko mikononi mwa mwekezaji kabla hujaletwa kwetu, na gharama za kulipia michakato hiyo ni za mwekezaji. Kwa hiyo sasa inabidi mwekezaji aelekezwe kwa ukweli na kwa uwazi ni vitu gani anapaswa kuvifanya, Sasa tatizo ni kwamba hivyo vitu mara nyingi vinachukua gharama. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanajitahidi kuepuka gharama. Sasa katika kuepuka gharama unakuta mwishoni anakwama kwa sababu sasa kwa mfano ukileta hapa hujabadilisha matumizi bora ya ardhi au nani ili yaendane na mipango miji. Yaani tunashindwa kwa sababu tukiruhusu utakuwa na mgongano. Utakapoanza kuendesha hicho kiwanda chako lazima tutakuwa na mgongano na jamii. Sasa hilo kwetu sisi hatupendi mwekezaji akaingia gharama ya kuwekeza alafu kiwanda kisifanye kazi. Ina maana huyu mtu tunampa hasara zaidi. Ni nia yetu kwamba mwekezaji tukifika mahali pa kumpa kwamba bwana wewe sasa wekeza, ina maana zile riski zote, yani hatarishi zote ambazo zingeweza kumkuta wakati anaendesha mradi wake tumezisawazisha ili aendeshe mradi wake vizuri. Lakini tukisema tu tumharakishe wakati kuna sheria hii inagongana na hii na hii inagongana, ina maana atakapoanza watu watainua kesi, watamshtaki, wengine wataanza kuhujumu kwa sababu labda iko kwenye eneo ambalo wao wanaona anaathirika. Sasa vyote hivyo hatutaki. Na katika mambo ambayo ni ya msingi kabisa, mojawapo ni hilo la kushirikisha jamii. Ndio maana tunapofanya tathmini ya athari kwa mazingira, cha kwanza tunachofanya katika kukagua, tunakagua matumizi ya ardhi, wapi kajenga hiyo hati yake. Tunakagua vile vile kuangalia wadau muhimu wameshirikishwa. Ndio maana unakuta kwamba mchakato wote lazima umuone mkuu wa mkoa wa eneo husika na sekretariati yake. Urudi wilayani, kwenye wilaya ilipo, washirikishwe na wao watoe mawazo yao kuhusu huo mradi, wanaukubali hawaukubali. Ushuke kwenye kata, na kwenye kata na wao waseme huo mradi wanaukubali wanaukataa. Na tunaposema wanaukubali, waukubali kwa miniti ziandikwe na wasaini kabisa kwamba bwana, tulikutana siku moja, maoni yetu sisi kuhusu mradi tunaukubali 1 2 3. Ushuke mpaka kwenye kata, kwenye kijiji na vitongoji vihusike. Na ndio maana unakuta kwamba katika mchakato mzima ni lazima ambatisho linaloonyesha miniti za vikao ulivyokaa na wadau ziwemo. Hiyo sisi kama NEMC inatupa uhakika kwamba huyu mwekezaji anapowekeza hatapoteza mtaji wake.
Dokta, hamjafikiria kwamba na ninyi wenyewe sasa mpige hatua ya kuwa na wataalamu wenu ambao wanaweza kufanya tathmini? Kwa sababu ukiangalia hapa katikati kunaweza kuingia mchezo wa biashara. Watu ambao sio waaminifu wakajua tu kwamba hapa tutacheza na wawekezaji, kuna namna ya kupata hela, tukifanya hivi tutarudi huku, utaenda hivi. Hauoni kwamba kuna namna ambayo na ninyi sasa inabidi muingie mfikirie kuwa na wataalamu elekezi moja kwa moja?
Wataalamu elekezi ni sehemu ya sheria ya mazingira mwaka 2004. Okay, na ukiangalia NEMC ndio tunaowasajili. Kwa hiyo kwa maana nyingine tunawapa vile wana maadili ambayo wanapaswa kuyafuata, tunawasimamia.
Mnawasimamia
Okay, ingawaje wanajitegemea. Okay, na kuna kampuni, kwa kuna kampuni za wataalamu elekezi na kuna wataalamu elekezi mmoja mmoja. Wale tunawasajili, na sio tu kuwasajili, lakini vile vile tunawaratibu. Wale ambao wanakwenda kinyume na maadili tunawafuta kwenye daftari la usajili. Na sasa hivi baada ya kuona kwamba kuna changamoto nyingi za ucheleweshaji, okay, tuna mpango wa kutengeneza, kuboresha kanuni ya wataalamu elekezi ambayo nafikiri waziri mpya aliyekuja muda si mrefu ataisaini. Sasa kwenye ile kanuni ya wataalamu elekezi ambayo sasa hivi tumekwisha ifanyia kazi, tunataka vile vile tuwaweke kwenye grade tofauti. Kama wanavyofanya watu wa ERB, Engineers Registration Board, kwamba tuwe na wale wabobevu mmoja. Pamoja kwamba sheria ya sasa hivi inatambua, lakini kwa sasa hivi tutajaribu kuweka kanuni ya kuwalimit kwamba wale ambao ni juniors basi kama anafanya basi kituo cha mafuta labda iwe ndio maximum. Okay, lakini hii miradi mingine mikubwa ifanywe na kampuni zaidi, okay, au taasisi. Okay, sasa hivi tuna taasisi za elimu, ardhi, kwa mfano chuo kikuu pale Ira na sehemu zingine. Wale ni watu ambao sio mtu mmoja, ni taasisi ambayo ina wataalamu wengi kwa pamoja, inaaminika.
taasisi ambayo inaaminika.
Kwa hiyo sasa wale ni rahisi wao wakatengeneza timu itakayofanya tathmini ambayo kweli italeta tija kuliko sasa hivi ambapo unakuta mtaalamu mmoja anaweza akachukua mradi mkubwa alafu akacompromise ile tunasema yani vile viwango vikawa chini kuliko vile tunavyotegemea na jinsi kanuni inavyotaka.
Dokta, pia tungependa kwa namna gani mnasimamia maslahi ya taifa kwenye hili? Kwa sababu nakumbuka pia kwenye sakata moja katika mradi wa umeme wa Julius Nyerere kule ulikuwa na vita kubwa sana, na masuala ya uwekezaji sasa hivi ni vita kubwa kiuchumi.
Sawa kabisa.
Sipotazama vizuri maslahi ya taifa, wenye chuki na Tanzania wanaweza wakapita hapo hapo kuja kuangalia namna ya kuharibu. Ni kwa namna gani mnahakikisha kwamba hawa wanayofanya wanaochunguza hawa na kuwaletea ripoti, kwa namna gani na ninyi mnasimamia kuhakikisha kwamba hapa mradi huu utakwenda na maslahi ya taifa yako hapa?
Ndio maana kwa mfano wataalamu elekezi wakishaandika au kampuni ya wataalamu elekezi kishafanya tathmini ile, NEMC sisi ni kama coordinators tu, yani sisi ni kama washirikishaji, lakini wakati wa kuchambua lile andiko huwa tunashirikisha taasisi mbalimbali. Kama ni taasisi kama mfano ya ardhi, wataalamu wanakuwepo, labda sekta ya maji wataalamu wanakuwepo, sekta ya misitu wataalamu wanakuwepo. Kwa hiyo ni kwamba zile taasisi za serikali zinahusishwa kikamilifu na wataalamu waliobobea, wengine hata kutoka vyuo vikuu, ambao labda tukikuta mradi labda una mambo ambayo labda ni nyeti sana, basi huwa mara nyingi sisi NEMC tunajaribu kutafuta wale waliobobea ambao ni Watanzania kutoka kwenye taasisi husika au kwenye vyuo watusaidie kuchanganua, kuona kwamba je, hapa panakwenda vipi. Lakini kimsingi maslahi ya taifa lazima yawe mbele kwa kuangalia kwamba faida tunazozipata ni kiasi gani na hasara tunazopata ni kiasi gani.
Kwa hiyo mambo yakoje hivi sasa kwamba sasa upatikanaji wa vibali sasa utachukua muda mfupi zaidi na michakato yenu inaendeleaje kuhakikisha kwamba sasa mtu anaweza kufika pamoja na kuzingatia sheria na kanuni zote muhimu kuzipitia, kwa namna gani sasa vibali hivi vitapatikana kwa mapema zaidi?
Ni mambo mawili, kuna swala zima la ubora wa mradi kuandikwa, okay, na muda. Okay. Kama nilivyokueleza, muda unatofautiana kutegemea na mradi. Ukiniambia mimi kwa mfano kituo cha mafuta wala hakichukui muda. Lakini kwa miradi mikubwa, kwa mfano ukisema mgodi, mgodi na wenyewe lazima uhusishe wataalamu wengi. Kuna kwa mfano nikichukulia kwa mfano umejenga mgodi, kwa mfano kama ule wa Geita, wameujenga katikati ya misitu. Kule kwenye misitu kulikuwa na wanyama, kulikuwa na miti mbalimbali na msitu wa siku nyingi sana. Sasa mchakato kama ule lazima utafute wataalamu wa misitu ambao watazunguka na kufanya tunaita mapping, yani kujaribu kuangalia, je, hakuna kitu ambacho ni adimu hapa ambacho duniani hakipo, wajaribu kulinganisha ili nini, kama kipo waseme jamani, kuna hiki kitu hiki ni adimu sana, hebu tuangalie namna ya kuendelea kukifanya nini, kukiweka kisije kikaharibika. Kwa unakuta michakato kama hiyo ambayo ni ya kisayansi lazima ichukue muda, sio kwa sababu mwekezaji anataka haraka uwekezaji, lakini kwa sababu ya unyeti wa yale mazingira. Kwa hiyo unyeti wa mazingira ndio mara nyingi unaosababisha mradi uchukue muda mrefu au uchukue muda mfupi. Lakini kwa ile miradi mingine hii, mimi nakuhakikishia kwamba huwa muda mfupi inachukua. Na kimsingi sasa hivi unakuta tumejikita, ndio maana tumejikita baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Tulichofanya sisi ni kwanza sekta zile ambazo zinahusika na utoaji vibali kukutana, kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukabadilishana uzoefu, lakini vile vile kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia labda mambo ya ICT, elektroniki kujaribu kuangalia ambavyo tunaweza tukafanya haraka haraka. Kwa mfano sasa hivi baraza tumeanza kusajili miradi kwa kutumia online registration, kwa maana ya kwamba sasa hivi huhitaji kuja NEMC, unaingia tu kwenye kompyuta, TEHAMA inafanya kazi.
TEHAMA inafanya kazi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa maana nyingine, maendeleo ya TEHAMA yanasaidia kurahisisha na kufanya mradi uweze kufanyiwa mchakato wa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma ambapo yanaletwa vitabu 20 inabidi mwanze kuyasoma. Sasa hivi unaweza ukasoma tu kwenye kompyuta na ukamaliza kwa haraka zaidi.
Naam. Bila shaka matumizi ya TEHAMA yatavusha zaidi kwa sababu ndiko dunia inakuelekea. Mtu anaweza kuwa yuko nje akatuma pendekezo lake likafanyiwa kazi mapema na matokeo yakapatikana, lakini pia watafiti ambao wanachunguza na wenyewe ripoti zao zikafika mapema mkazitathmini kwa mfumo huo.
Sawa kabisa. Yeah. Sawa kabisa.
Naam, daktari, tungeenda kwenye swala la pili ambalo ni vifungashio.
Sawa sawa.
Kwanza tuwapongeze, mlipiga hatua kubwa sana kwenye kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba mifuko ya plastiki inasimamishwa matumizi na mambo yamekwenda vizuri kabisa na imeipa Tanzania katika rekodi kubwa kabisa usimamizi wa mazingira. Mmekwenda sasa kwenye vifungashio. Kwa nini mmefika hapo daktari?
Sawa kabisa. Ukisoma kwenye ile kanuni ya katazo la mifuko ya plastiki, vifungashio vilivyoruhusiwa ni vile ambavyo vinahifadhi ubora wa kile kilichofungashwa. Ukienda kwenye definition ya kifungashio. Na vile vile Imeweka wazi kwamba kifungashio ni lazima kiwe na lakiri, lakini vivyo kiwe na lebo kujulisha ni nani kakitengeneza, lakini na bidhaa iliyoko ndani ya kifungashio. Hivyo ndivyo kanuni inavyosema. Lakini baada ya katazo la mifuko ya plastiki mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 6, tuliweka nguvu kubwa sana kwenye mifuko ya plastiki pamoja na hii mifuko ya non-woven. Okay, lakini kadri tulivyoendelea tuliweka angalizo mapema hasa kwa wazalishaji wa vifungashio kwamba tayari tulikuwa tumekwishaongea nao juu ya standards, viwango vya kifungashio kwamba viweje. Na moja katika tulilozingatia katika kuweka viwango la vifungashio ilikuwa kwanza ni unene wa kifungashio, ambapo tuliona kwamba, na tulizungumza na wadau wa viwanda vya kurejeleza plastiki, wakasema kwamba ukiwa na vifungashio ambavyo unene wake ni microni 30 kama ni upande mmoja, lakini microni 60 kwa vipande viwili, ukizitupa kwenye mazingira, ukisafisha zile plastiki ukazipeleka kwenye kiwanda, wanaweza kazirejeleza wakatengeneza bidhaa nyingine, kwa hiyo inatoka kwenye mazingira kirahisi.
Wakairejea tena.
Kwa hiyo tukawa kwenye huo mchakato. Sasa tulitegemea kwamba katika kipindi cha mwaka mzima watu wengi ambao hasa wale wenye viwanda na wasambazaji wakubwa wangekuwa wamekwisha kwenda TBS kujisajili, wapewe maelekezo na TBS awafahamu. Bahati mbaya sana katika hicho kipindi kukazaliwa viwanda vingi sana bubu. Okay, mtu anakuta na kachumba tu ka mita 3 kwa 3 ana kiwanda ambacho kinatengeneza hizo tubings, yani hivyo vifungashio kwa wingi, na asubuhi unavikuta Kariakoo. Na vingi vya hivyo vifungashio vilikuwa ni vile vyepesi na vyembamba. Na sasa badala ya hivyo vifungashio kufunga bidhaa ambayo ubora wake unahifadhiwa, vikaanza kufungasha samaembe, vitafungasha vitu ambavyo kimsingi havipaswi kufungashwa na vifungashio. Ndio hapo sasa ilibidi sasa sisi kama wasimamizi wa sheria tuweze kuweka mambo katika mstari. Kwanza kuhakikisha kwamba wale ambao ni wazalishaji wa vifungashio wasajili na TBS bidhaa zao. Kwa kusajili na TBS bidhaa zao, kwanza tunajipa sisi uhakika kwamba huyu mtu analipa kodi kwa sababu anajulikana. Lakini vile vile tunakuwa na uhakika kwamba huyu mtu si tu kwamba anajulikana, lakini vile vile tukikukuta kifungashio ambacho pale kimeandikwa Gwamaka, maana yake kama vimezidi sana hapa mjini tutajua wa kumkamata ni Gwamaka, kwa sababu alifanya nini?
Anahusika kutengeneza.
Ndio aliyehusika kwenye vile vifungashio. Kwa hiyo tuna kanuni moja, tuna sheria moja kwenye sheria ya mazingira mwaka 2004 inasema polluter pays principle, kwa maana ya kwamba mzalishaji yoyote wa bidhaa anawajibika kwenye uchafuzi wa mazingira kwa maisha yote ya ile bidhaa yake, ikiwa inapotoka mpaka itakapokuja kurudi kutoka kwenye mazingira. Kwa sasa sisi hiyo ndio tunayoitumia, na ndio maana unakuta sasa hivi chupa nyingi hizi huwezi kuziona. Kwa sababu gani? Wale watu ambao wamezalisha hizo chupa wanawajibika kusafisha mazingira. Sasa tunapokuwa na hivi vifungashio ambavyo hatujui mtengenezaji, hatujui kwanza, havina viwango, sasa hapo tunapoteza kodi, lakini mbali ya hivyo tunachafua mazingira. Lakini sisi kama NEMC hatuna mtu wa kumwajibisha, kwa sababu unakikuta kiko plain tu, hakina jina la mtu. Sasa naanzia wapi?
Hujui ni nani yule.
Matokeo yake serikali sasa inaanza kuingia gharama ya kusafisha mazingira. Lakini sasa serikali na yenyewe baada ya kutupa hiyo hela kwenye mazingira inawajibika kwenye wajibu ambao sio wa kwake, ambao kisheria anayewajibika ni yule aliyetengeneza ile bidhaa. Kwa ndio maana tukawa tumewataka kwamba jamani, tumelegeza sana hii sheria. Ilitakiwa tuwapige marufuku kutoka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019. Sasa tunapoanza tarehe 1 mwaka 2021 tusione mtu ambaye hajasajili kifungashio chake. Kwa hiyo hilo tunaendelea kulitekeleza.
Kwa hivi sasa wako kwenye kuelekea, mnashirikiana na shirika la viwango TBS ili waweze kujisajili na pengine muweze kujua, tuseme wawe na anwani, mjue kwamba wakumkamata ni nani, wafuate viwango.
Ndio anwani, lakini wafuate viwango vile vile, kwamba hata hizo takataka zikikusanywa basi viwanda vya kurejeleza vipo. Lakini kama ni zile ambazo ukitupa tu unakuta sekunde 2 kiko angani hakijatua. Sasa vile hakuna mtu akuvirejeleza, ni gharama kwa wale wenye viwanda vya kurejeleza. Kwa hiyo matokeo yake inakuwa ni hasara kwa serikali, lakini sio hicho tu, mazingira yanachafuka.
Sasa nani atayasafisha? Kwa hiyo ndio hilo tunalolifanya.
Daktari, juzi hapa hivi karibuni mlikaa na wadau hao wote kwa pamoja na TBS wakiwemo wazalishaji, mkiwapa maelekezo.
Ndio
Ni kwa namna gani mmewashirikisha kwamba hatua hii isiwe na athari katika uchumi?
tumewashirikisha. Cha kwanza tulichofanya ni kuwaelimisha, kwa sababu wengi walikuja wakilalamika wakifikiria kwamba tumewaonea, lakini sisi tuliwaita, tulikubali kukutana nao kwa upole na wakawa wameelewa. Na wengi ambao ukiangalia vyombo vya habari waliwauliza, walielewa ile sheria vizuri kabisa. Changamoto yao tu, baadhi yao walisema wapewe muda zaidi. Kuna wengine ambao walikuwa wameagiza vifungashio sijui China, sijui wapi, kwa wanasema viko bandarini, sasa tutavipeleka wapi? Sasa hayo ni malalamiko ambayo okay, waliyaleta. Hawakulalamika kwamba sheria hawaielewi au hawaifuati. Walilalamika kwamba kwa bidhaa iliyopo, je, tuwahurumie, labda tusogeze muda mbele ili waimalize ile bidhaa. Sasa hilo ndio walilolileta kama ombi. Sasa hilo ombi bado sisi na TBS tunaendelea kulitafakari.
Mnaendelea kwenye mchakato zaidi.
Ndio
Na endapo haya yatafanikiwa, yataiweka wapi Tanzania katika taswira ya kulinda mazingira
yataiweka pazuri sana, kwa sababu kwanza hatutaona vifungashio kwenye mazingira, kama ambavyo nafikiri wengi ambao mlikuwa mkiangalia hizi chupa hizi za plastiki. Hebu niambie, miaka michache iliyopita sisi kwa kila mahali, kila mahali unakuta zimezagaa. Sasa hivi unaziona hazipo, kwa sababu ni bidhaa inauzika. Sasa ndio lengo letu kwamba hata hizo plastics tusizione kwenye mazingira. Yaani utokee mfumo ambao wenyewe unazitoa zile plastiki kutoka kwenye mazingira, uzirejeshe kwenye urejelezaji au uzipeleke kwenye maeneo ambayo unaweza ikawa
na kuzirudisha tena? Kwa mzunguko huo sasa utaifanya mazingira yenyewe endelee kubakia salama na bidhaa inajizungusha inakuwa.
yatakuwa ni safi kabisa. Safi kabisa.
Naam.
Yeah.
Daktari, tuende kwenye swala lingine kabla hatujawaruhusu watazamaji wapige simu. Swala la vyuma chakavu.
Ndio.
Imekuwa ni biashara ya nenda rudi, lakini kwa sababu ni bidhaa, wengine wamekuwa wakitumia hatua hiyo kwenda kuhujumu miundombinu. Hivi majuzi hapa miundombinu ya mradi unaojengwa kwa gharama kubwa kabisa ya SGR, watu walikwenda wakajaribu kuchukua misumari, mataruma, lakini jeshi la polisi pia lilikuwa juu kuhakikisha kwamba linawakamata na kuwafanya kazi, na niliwaona pia na ninyi mmekwenda kule kuweka msisitizo huo. Taratibu zikoje kwenye biashara ya chuma chakavu na nyinyi mnazisimamia wapi?
Kwanza ni sisi tuliokamata. Ila niliweke sawa tu kwanza hilo. Sawa, ni sisi ambao tulipata tipu tukawakamata. Ila sisi huwa tunakamata tukiwa na polisi, kwa sababu sisi wenyewe sio polisi. Kwa hiyo ukiona hizo shughuli zote, tuna kikosi ambacho masaa 24 kipo tayari, kinakuwa kazini.
Kama mlikuwa kazini.
Tukishapata tip sisi tunafanya nini? Tunafuata hayo magari. Kwa hata hayo magari tulikuwa tumeshapewa taarifa. Kwa hiyo tukaenda tuka intercept tukiwaomba polisi watusaidie. Sasa kimsingi, kwa nini tunasajili chuma chakavu? Kwanza tunasajili ili tuwajue wanaofanya kazi ya ukusanyaji wa chuma chakavu. Kwa nini? Kwa sababu wale tukishawafahamu, ina maana wao ndio watajua chuma kipi kinanunulika, chuma kipi hakinunuliki. Sasa usiporatibu hiyo, ina maana kwamba huyu mtu ambaye yeye hajasajiliwa hatuna namna ya kumwajibisha, hatuna namna ya kumkamata kwa sababu hatumjui. Kwa hiyo ataenda atachukua miundombinu atauza. Sasa matokeo yake sasa miundombinu inaharibika. Kwa hiyo kwenye kanuni ya taka hatarishi ya mwaka 2019 imetoa nafasi ya wale wanaojihusisha na chuma chakavu kujisajili na ofisi ya makamu wa rais. NEMC tunafanya mchakato, lakini anayetoa kibali ni waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais. Sasa kwenye hicho chuma chakavu ni kwamba tuna group za aina mbili, makundi mawili. Kundi la kwanza ni la wale wadogo, tukiwa na lengo kwamba wale wadogo, unajua sio kila mtu anaweza akachukua lori akabeba kutoka Sumbawanga kuja Dar es Salaam. Lakini inawezekana kuna mdogo ambaye anakwenda mitaani kukusanya kidogo, lakini tukasema huyu sana sana chuma cha tani 3 kinamtosha. Yaani kwa maana nyingine tani 3 ndio maximum, ndio kiwango cha juu ambacho anaweza kukusanya. Kwa wale huwa mara nyingi vibali vyao hata vinakuwa ni milioni 1.5 kwa mwaka.
Nia ni kwamba akisha kusanya basi awe na uwezo wa kuchukua hata kenta tani 3 aende akauze, okay, kwa wale wanaohusika. Lakini kuna huyu mkubwa ambaye yeye sasa anajihusisha na chuma chakavu, okay, kwa zaidi ya tani 3. Sasa kwa huyu tunamtaka awe na vibali vyote vitatu. Kwanza awe na kibali cha kukusanya kinachomruhusu akusanye. Lakini kuna kibali cha pili ni lazima tujue anahifadhi wapi. Kwa sababu hii ni taka hatarishi, eneo unapohifadhi hicho chuma chakavu ni lazima vile vile liratibiwe, na tunataka lifanyiwe vile vile tathmini ya athari kwa mazingira, tujue kwamba ni eneo ambalo je, hicho chuma chakavu hakitaleta athari. Kwa hiyo lazima uwe na kibali cha pili cha nini? Cha kuhifadhi.
Cha kuhifadhi.
Lakini uwe na kibali cha tatu cha kusafirisha kutoka hapo kwenda kwenye soko au kutoka hapo kwa ajili ya kwenda kusafirisha, kuweka kwenye container kwa ajili ya mambo labda kwenye viwanda vya nondo au nini. Huyu ni hicho kibali cha tatu. Lakini kuna kibali kingine cha wale ambao wanataka kuuza nje ya nchi, tunaita export permit. Okay, sasa hicho ni kibali kingine cha nne. Lakini kuna kibali kingine cha wale ambao wanaweza wakaingiza ndani ya nchi. Kwa hiyo ina maana kwamba mdau au mjasiriamali yoyote anaruhusiwa kufanya biashara ya chuma chakavu, mradi tu azingatie kanuni ya mwaka 2019 ya kuwa na vile vibali. Lakini vile vile sisi NEMC tunawapa mafunzo kuhakikisha kwamba katika vyuma chakavu anavyokusanya asikusanye miundombinu. Lakini kama ni miundombinu ambayo imeuzwa kwa taratibu za kisheria za kiserikali, kama sasa hivi unavyoona kwamba reli wanauza kwa mfano vyuma ambavyo wamekuwa navyo kwa miaka mingi. Sasa tunategemea basi kama utakuwa umenunua chuma kutoka shirika la reli unasafirisha kwenda kiwanda cha nondo, basi ina maana utakuwa na viambatishi, okay, vya kwamba bwana hiki nilikinunua kwenye mnada fulani, sasa nakipeleka kwenye mnada fulani.
Uwe na ambavyo vinaonyesha kwamba
Sasa wengi tunaowakamata hawana vibali, wengi tunaowakamata hawana kibali cha kusafirisha, wengi tunaowakamata hawana tracking form. Tracking form ni form maalum inayoonyesha kwamba unatoa chuma wapi na unapeleka wapi. Ni vizuri tukajua unapeleka wapi, kwa sababu vile vile wale ambao wana viwanda vinavyoyeyusha chuma na wao tunawaratibu kwamba sio kwa sababu tu kimekuja chuma ambacho ni miundombinu na yeye akiyeyushe atengeneze nondo. Kwa ndio maana unakuta kwamba na wao tunawawajibisha kwamba pale ambapo wananunua chuma ambacho ni miundombinu na wao wanawajibika. Kwa wakague kabla ya kuchukua kile chuma. Kwa hiyo akifuata sheria, akifuata huo utaratibu, wala hakuna tatizo lolote.
Mkurugenzi, ni kwa namna gani mnafanya ukaguzi wa mara kwa mara hasa huku kwenye hawa wanaopokea vyuma na hawa wanaokusanya mtaani kuhakikisha kwamba biashara hii inakwenda lakini bado inaacha miundombinu iliyopo salama?
Mpaka sasa hivi kubwa kabisa tumeanza kutoa elimu kwa wadau. Kwa mfano mwaka huu katikati tulifanya elimu eneo lote la wilaya Ilala. Tulizunguka maeneo yote ambapo kuna gereji, kuna watu wamekusanya vyuma chakavu, tulienda kutoa elimu. Ukienda katika elimu tuliotoa, mojawapo ni elimu inayohusisha masuala yanayohusiana na hivyo vibali ambavyo wanatakiwa kuwa navyo. Wale ambao wanajiona kwamba uwezo wao ni mdogo, tuliwashauri vile vile waweze kuunda vikundi ambavyo vikundi vinaweza vikapata kibali kama kikundi na wakaendelea na biashara yao. Kwa hiyo tunachokifanya kimoja ni elimu kwa jamii, lakini kingine tuna ukaguzi. Okay, ukaguzi kwa maana ya kwamba kwa mfano sasa hivi tuna maeneo yale ambayo kuna maeneo ya mizani tunataka tuanze kukagua, na maeneo kwa mfano kama sehemu zingine hizi huwa ambazo kunakuwa na mageti ya watu wa misitu, basi gari kisimama huwa tunafanya ukaguzi. Okay, na tunapokagua kikubwa cha kwanza tunachofanya ni kukagua vile vibali. Ukishakuwa na vile vibali tunakuwa hatuna tatizo.
Hamna wasiwasi.
Lakini pale tunapokuta kwamba umekiuka, huna kibali, cha kwanza tunachoanza kuhisi, kwa nini huna kibali? Kwa nini umesafirisha bila kuwa kibali? Yaani tatizo, yani unaanza wewe mwenyewe kujiletea hisia za kwamba wewe ni mvunjifu wa sheria. Lakini kwa upande wa viwanda vile vya nondo huwa tunavifanyia ukaguzi. Na mpaka sasa hivi tumekusha wapa maelekezo ya kwamba tunataka tuwe tunapata takwimu za kila mwezi, katoa wapi chuma, yani chuma kanunua kwa nani, tani ngapi, siku gani, na zile fomu ambazo ameuza vile vile tukute zimeambatishwa kwenye kila kiwanda.
Kwa hiyo taratibu tunaendelea mpaka sasa hivi, na tuna viwanda vya nondo karibu kuna ngapi? Karibu 17 hivi au 21. Sikumbuki vizuri, lakini kimsingi wote tunakagua kwa kwenda kuangalia kila mwezi tarakimu zake zinasema nini kuhusu chuma chakavu. Na ni nia yetu baadaye tuangalie nondo alizozalisha, chuma alichoagiza nje ya nchi na nondo alizozalisha, tani zinaendana. Sasa hapo tutajua tu. Sasa tukikuta kwamba tani zilizotoka nje ya nchi, tani za chuma chakavu alizoyeyusha, tukienda tukiangalia nondo ni mara 10 ya hiki ambacho aliingiza.
Ya hichi alichokusanya, kwamba hapa lazima kuna namna hapa.
Sasa tunaanza kuweka maswali hapo. Hapa bana kuna mchezo. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kubaini.
Naam. Lakini bila shaka swala lingine ni swala la uzalendo, kwamba hao wanaokusanya wanafanya biashara hii, umezungumza kwamba mnafikiri kwamba wale wadogo wadogo waunde vikundi ili waweze kukua wamoja.
Ndio.
Bila shaka wana haja ya wenyewe kuwa ni wa kwanza, kuwa askari wa kwanza kusema kwamba sisi hatutahujumu miundombinu na tutakuwa wa kwanza kumripoti ama kumpeleka panapohusika yule ambaye tunaona huyu atatuharibia hii biashara.
Sawa kabisa.
Bila shaka jamii inapaswa kufika huko.
Sawa kabisa.
Naam. Na uhakika ukoje sasa wa ulinzi wa miundombinu hii ya reli na miundombinu mingine ya barabara?
Yeah.
Wakati fulani unakuta kwamba kwa mfano ilijengwa daraja la Kilombero ili kwa gharama kubwa kabisa, ukifika hapa unakuta watu wengine tayari wanajaribu kulegeza nati na nini. Ni kwa namna gani hii itakuwa salama, hasa kumshirikisha mwananchi wenyewe kwamba unapita pale unaona hujumu, ukikaa kimya ujue kesho hautapita kwenye daraja litakuwa limeharibika.
Sawa kabisa. Kwanza nashukuru sasa hivi tumepata waziri, naibu waziri ambaye ametoka TAMISEMI. Okay. Na ni nia yetu sasa hivi kushirikiana kwa karibu sana na TAMISEMI. Ukiangalia kwenye sheria ya mazingira mwaka 2004 imetambua uwepo wa hizi serikali za mitaa na umetambua vile vile kuwepo kwa kamati za mazingira, kuanzia kamati ya mazingira ya jiji au manispaa au wilaya, lakini kamati ya mazingira ya kata, kamati ya mazingira ya kijiji, kamati ya mazingira ya mtaa mpaka kwenye kitongoji. Sheria imebainisha wazi. Hizi kamati za mazingira pamoja na viongozi hawazifanyi kazi. Sasa ni nia yetu kwanza tuwape mafunzo. Mafunzo ambayo kwanza sisi NEMC tutawafundisha hizi sheria zote za chuma chakavu, I mean sheria za taka hatarishi, tutawafundisha sheria za tathmini ya athari kwa mazingira, sheria za mambo ya plastiki. Nia na makusudi ni kwamba hizi kamati za mazingira zitusaidie kuratibu usafi na uhifadhi wa mazingira mpaka kwenye ngazi ya kitongoji. Sasa hiyo ni pamoja na ulinzi wa miundombinu, kwa sababu mlinzi wa kwanza wa miundombinu ni yule mwananchi aliyoko kwenye lile eneo. Sasa kama wewe umekuta mpaka saa 6 usiku unapita unakuta mtu anafungua daraja pale, na wewe ni Mtanzania unatumia barabara hiyo hiyo, daraja unavuka hilo hilo, huwezi kutoa taarifa polisi. Sasa na wewe una maana una matatizo kichwani, kwa sababu hakuna asiyefaidika na hii miundombinu.
Naam, tutarejea hapo. Mtazamaji, kama umetufuatilia, tunazungumza swala la mazingira, tumezungumza masuala muhimu ambayo yanalinda mazingira, lakini nambari inapita kwenye runinga yako hapo, na tumeanza kupokea simu na tuanze kupokea simu ya kwanza. Naam, kwenye line ya simu, karibu jitambulishe.
Halo.
Naam, karibu jitambulishe.
Halo kaka.
Naam, karibu.
Asante kaka, habari za hapo studio?
Salama tu, karibu jitambulishe jina lako na unapiga simu kutoka wapi, na moja kwa moja kwenye ujumbe wako.
Haya, unaongea na John Yakobo aka Bulemela wa Bulemela. Niko Mwanza Iponya Bugari Mienzi, niko na Kurwa Mkivu hapa, tunawatazama kabisa hapa TBC TBC1.
Naam. Huyu anatutazama, asante sana, anafurahi tu anavyoitazama TBC na kupiga simu. Lakini pia unaweza utumie muda wako vizuri, lakini pia upige simu kama kuna jambo ambalo linakugusa moja kwa moja, ungependa lije NEMC moja kwa moja, unaweza kupiga simu. Lakini kumbuka utakapopiga simu, punguza sauti ya runinga yako na uweze kusikiliza huku moja kwa moja. Naam, tupokee kwenye line ya simu. Halo, nani unapiga simu kutoka wapi? Halo?